Your Excellency,
Rais Samia Suluhu Hassan wa taifa hilo leo hii amesema ataunda kamati ya wataalam watakaochambua kwa kina ugonjwa wa COVID-19 na kuishauri serikali jambo la kufanya.
Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, Honorable Ministers and Deputy Ministers from Tanzania and Uganda here present, representatives of the international oil companies led by Total of France, Excellencies, Ambassadors and High Commissioners, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon.
Hayo anasema jijini Dar es Salaam wakati akiwaapisha makatibu wakuu na manaibu wao wa serikali yake. Kutoka katika jiji hilo nimezungumza na Dr. Elisha Osati, rais wa zamani wa chama cha madaktari cha Tanzania, lakini kwa sasa pia anafanya utafiti wake wa shahada ya uzamivu kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Swali la kwanza lilikuwa ni kipi kitarajiwe kwa kamati hiyo?
I'm greatly honored to join you today to witness this historic event of the signing of the tripartite agreement for the construction of the East African crude oil pipeline from Hoima, Uganda to Tanga Port, Tanzania, which upon completion will be the longest heated pipeline in the world.
Nafikiri Watanzania watarajie kwamba tunaenda kuzungumza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na matibabu, lakini hatua nyingi za kutoa kuhusu COVID. Moja ni kuleta zile tunasema public health measures, yani hatua zile za kujikinga na corona, lakini pia za kuweza kutambua wagonjwa wa corona. Lakini pili ni kuruhusu mambo ya utafiti kufanyika katika eneo la corona, ikiwa ni pamoja na ishu ya chanjo, kwa sababu ishu ya chanjo imekuwa na mambo mengi ndani yake, lakini tuna matumaini pia kwamba hii kamati itakayoundwa itakuja na majibu kuhusu ni chanjo gani ambayo inawafaa Watanzania na wapewe kwa muda gani na kina nani ambao wapewe kwanza.
Before I go further, allow me to express my sincere sense of gratitude to my brother, His Excellency President Museveni, for the cordial invitation and warm hospitality that he has accorded to me and my entire delegation.
Kwa hiyo kwetu sisi wanasayansi tumeona ni matumaini makubwa sana ambayo yanaenda kufungua wigo mkubwa kwa sayansi, watu kufanya tafiti zao, lakini pia kuweza kujikinga katika kuwakinga na kuwalinda Watanzania.
On this note, I also wish to commend him for the meticulous organization of this event.
Ugonjwa wa COVID upo ulimwengu katika maeneo tofauti unapambana kwa namna tofauti. Utafiti huu utarajiwa kuleta matokeo ambayo hayalingani na mwenendo wa dunia kwa sasa.
It is worth noting that this event was scheduled to take place on the 22nd of March this year.
Hatutegemei kwamba kutakuwa na tofauti kubwa sana, lakini katika mazingira ya Tanzania, kwa sababu magonjwa yapo, lakini pia yanategemea na mazingira ya pale ulipo.
However, it didn't due to sudden and untimely demise of my predecessor, the late President Dr.
Kwa hiyo kwa context ya Tanzania tunatarajia kupata taarifa za ugonjwa, lakini pamoja na taarifa za matibabu yake kwa Watanzania, kwa sababu ukumbuke Watanzania pia tumetumia dawa zetu za asili.
John Pombe Magufuli. And so once again, I seize this opportunity to thank President Museveni, the government of Uganda, as well as our cooperating partners, the international oil companies, for their decision to postpone this event.
Matokeo yake yanaweza akabatilisha baadhi ya tiba mbadala au tiba asilia ambazo zilikuwa zikitumika mwanzo, kwa mfano kujifusha au nyungu kama ilivyokuwa mkiita.
Tunachosema ni kwamba hizi dawa tulikuwa tunazitumia, inawezekana hatukuzifanyia tafiti za kutosha na kuweza kutoa taarifa kama zilikuwa zinasaidia au hazisaidii.
Indeed, this kind of gesture portrays a true definition of friendship and partnership. We thank you very much, Your Excellency.
Kwa hiyo tunategemea hii kamati itakayoundwa itaruhusu wanasayansi kufanya tafiti kuweza kuona kama je, zilikuwa zinasaidia au zilikuwa hazisaidii, zilikuwa zina madhara au zilikuwa hazina madhara.
We all know how the late President Magufuli was an ardent and staunch supporter of this project.
Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa wakati wote huo tangu Machi mwaka 2020 hawakuwa wanafanya lolote, mnataka kusema?
And so, postponing the event was an honor to his commitment and the realization of this project.
Ukweli ni kwamba tafiti zilikuwa hata kama zinafanyika, lakini chini chini sana.
Excellencies, ladies and gentlemen, the signing of this agreement is an auspicious occasion, not just for Uganda and Tanzania, but the entire East Africa region.
Wanasayansi walikuwa wanaogopa mno, kwa sababu tuliambiwa kwamba ugonjwa haupo. Kwa maanake hata ukiandika research yako kufanya ungeweza kuifanyaje? Maanake usingepata wagonjwa waziwazi, kwa sababu wagonjwa walikuwa hatutoi taarifa za wagonjwa.
As we are all aware, this project will have an impact on socio-economic development and geostrategic dynamics.
Kwa sababu nikwambie kitu, kuna kitu kimoja ambacho pia tunakiona sasa kwa wagonjwa ambao tunaamini walikuwa na COVID, ukiacha tu ugonjwa wenyewe, lakini tunaona sasa kuna madhara yale ambayo yanatokana na COVID.
Among other benefits, the project will yield revenues to both countries while creating short and long-term employment for both highly skilled and semi-skilled professionals as well as casual laborers, thus addressing their unemployment challenge, especially among the youth.
Kwa kitaalamu tunaita post COVID sequela, yani zile complication ambazo zinatokea baada ya COVID. Wale kwa mfano ambao walipata matatizo ya mapafu, unakuta mapafu yao yameharibika. Kwa hiyo tunataka tuwafanyie follow up, tuwafuatilie hawa wagonjwa tuone hali yao ya maisha imekuwaje, tuweze kujua gharama za kuweza kuwatibu hawa watu ziko kiasi gani, ili tuweze kushauri hata kwenye policy zetu namna gani tuweze kuwahudumia wagonjwa mapema.
It is expected that more than 10,000 employment opportunities are expected to be created during execution and upon its completion.
Ni Dr. Elisha Osati, huyu yeye anafanya utafiti kuhusiana na COVID-19 huko Tanzania. Msikilizaji, tukisalia hapo hapo Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza mengi.
Apart from socio-economic benefits, the project will also stimulate trade, investment, as well as unlocking the East Africa's oil potential, thus
Nimezungumza na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Deodatus Balile, na huu ni uchambuzi wake.
Mara zote tumekuwa tukisema kwamba vyombo vya habari ni mshipa wa maendeleo ya nchi husika, ni oksijeni kwa wananchi, kwamba kunapokuwa ukifanyika mambo ambayo si na vyombo vya habari vikathibitisha kwa kuyaweka wazi, basi baadhi ya watu walikuwa hawapendi na wanaona njia pekee ni kuvifungia vyombo vya habari.
attracting more investors. More importantly, this project will strengthen strategic partnership and cooperation between our two brotherly countries, and in addition, it will forge further the regional integration and people's interaction.
Uamuzi wake wa leo wa kusema kwamba magazeti yote yafunguliwe yaliyofungwa, lakini pia uamuzi wa kumuondoa Dr.
It is my firm belief that this project, once completed, will be of an advantage to both our countries and our region at large.
Kilaba pale TCRA na kumpeleka Dr. Jabir, sisi tukiuangalia kwa jicho la uchambuzi tunaona kwamba amekereka mara kadhaa kuona jinsi gani redio zimekuwa zikifungiwa, tunakimbizana kwenye mitandao ya kijamii, zinatungwa kanuni.
And on this note, allow me to commend all parties involved for their dedicated commitment and unyielding sacrifice towards the realization of this common goal.
Katika miaka 5 iliyopita zimetungwa kanuni nyingi kuliko miaka yote tuliyopata uhuru wa Tanzania kuelekea miaka 60 na zaidi sasa. 60. Ukiangalia kwa kweli tunajiuliza kwa nini watu waliamua kufanya hivyo.
I'm quite conversant that prior to the implementation of this project, there are still pending issues.
Kwa kweli mama ameweka mwelekeo mpya. Sasa tunaamini kwamba tutaliona bunge live.
Tunaamini kwamba vyombo vya habari na sisi tutawajibika.
that need to be addressed. And in regard, I urge all parties to work together to address the remaining issues to ensure the expeditious start of this project.
Tusichukulie kwamba kwa sababu ametufungulia basi tukatumia vibaya hiyo fursa. Tutakutana, tutajadiliana kuangalia jinsi gani tuwe na mipaka ya kitaaluma ambayo itatuwezesha kufanya kazi in a professional way kwa kiwango ambacho naye atanufaika na huduma ya vyombo vya habari ambavyo vyenyewe kazi yake ni kufikisha ujumbe.
Excellencies, ladies and gentlemen, our region is well endowed with abundant natural resources, which includes oil, gas, minerals, diverse number of wildlife and plants,
Kwa hatua hii sasa inatosha au kuna ambapo pengine mngependelea Mheshimiwa Rais apazingatie pia?
Yapo mambo, kwa mfano kulikuwepo sera ya kimya kimya ya kunyima vyombo vya habari matangazo ili vife kifo cha asili.
as well as livestock and marine ecosystems. The East Africa's oil potential, thus attracting more investors.
Naamini Mheshimiwa Rais maelekezo yake haya yanalenga kuona vyombo vya habari vyenye nguvu.
More importantly, this project will strengthen strategic partnership and cooperation between our two brotherly countries, and in addition, it will forge further the regional integration and people's interaction.
Serikalini tulipokuwa tukinyimwa matangazo, sasa tuanze kupewa matangazo. Yaani vyombo vya habari vipewe matangazo kama vile vinanunua bangi, vipewe matangazo kama chanzo halali cha mapato, vinalipa kodi. Lakini pia tumeburudika zaidi kuona anawaeleza TRA kwamba wawe na human face katika kukusanya kodi. Vipo vyombo vya habari vingi ambavyo vimefungiwa au vimechukuliwa hela kwenye akaunti kutokana na ubabe uliokuwa unafanywa na Kamishna General wa TRA aliyeondoka.
It is my firm belief that this project, once completed, will be of an advantage to both our countries and our region at large.
Na hii imefifisha huduma za vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimefika mahala waandishi wanashindwa kulipwa mishahara miezi mitatu, miezi sita na mwaka mzima kwa baadhi ya vyombo.
And on this note, allow me to commend all parties involved for their dedicated commitment and unyielding sacrifice
Walitumia njia ya kuvinyima mapato kuonesha kwamba vitakufa vyenyewe na kuondoka sokoni.
Kamati maalum ambayo ameitaja pengine itaundwa kufuatilia swala la COVID
towards the realization of this
Ndio.
ina matumaini gani kuirejesha Tanzania katika jumuiya ya kimataifa katika makabiliano dhidi ya COVID?
common goal. I'm quite conversant that prior to the implementation of this project, there are still pending issues that need to be addressed.
Ukisikiliza kauli yake amesema kwamba hatuwezi kuwa kisiwa. Kwa hiyo kwamba hata kama tutakuwa hizo chanjo za kutoka nje zitakuwa tunahitaji kuziangalia kwa jicho la Tanzania, lakini sisi hatuwezi kuwa kisiwa katika dunia ambapo wengine wanaonesha kwamba hapa kuna korona kiasi fulani, hapa kuna korona kiasi fulani, ila sisi kwa Tanzania hatujulikani kama ni mweusi, ni wa kijani, ni mweupe, ni mwekundu.
Regard, I urge all parties to work together to address the remaining issues to ensure the expeditious start of this project. Excellencies, ladies and gentlemen, our region is well endowed with abundant natural resources, which includes oil, gas, minerals, diverse number of wildlife and plants, as well as livestock and marine ecosystems.
Kwa hiyo amesema hiyo kamati itatoa ushauri wa kitaalamu kwa haraka ambao utawawezesha Watanzania kujua kwamba hapa kuna korona, hakuna korona, hatua zipi tuchukue. Lakini pia mimi ninachokiona tunaelekea kurudi katika utaratibu wa kutangaza hizo takwimu.
In order to fully and effectively exploit and utilize these resources,
Iwapo kuna ugonjwa wa korona, basi wale watakaokuwa wanakutwa na ule ugonjwa watangazwe.
Mwisho kabisa amezungumzia mabango ya watu kueleza hisia zao katika hadhara za kitaifa na kwingineko.
we need quality infrastructure. Without it, economic development will just be a myth.
Hii ni tafsiri yake nini?
And in this respect,
Ndio
Uhuru wa kujieleza kwa umma, pengine maandamano kueleza hisia yao inarejea?
I'm pleased to note that our countries have now embarked on building strategic infrastructure to support these endeavors.
freedom of expression, uhuru wa mawazo, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kueleza hisia zako, na uone ukirudi Tanzania.
Apart from the pipeline, we have embarked on the construction of roads, ports, airports, railways, as well as power plants to generate electricity.
Ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile akichambua hotuba ya muda mfupi uliopita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
This is indeed a significant step in the right direction.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mtwara kusini mwa Tanzania wameiomba serikali ya nchi hiyo kuwarejesha nyumbani raia wake waliopo nchini Msumbiji kufuatia hali ya machafuko inayoendelea katika taifa hilo, sambamba na kuimarisha ulinzi katika mpaka wa nchi hizo mbili ili kuzuia kundi la kigaidi linalofanya mashambulizi na mauaji kuingia Tanzania.
I humbly wish to encourage all the countries in the region to continue building these infrastructures and projects that shall spur our economic growth. Your Excellencies, Your Excellency President
Salma Mkalibala na taarifa hiyo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na DW, wakazi hao wameonyesha hali ya hofu kwa ndugu na jamaa zao walioko kwenye taifa hilo jirani na kusema serikali ya Tanzania inapaswa kuweka utaratibu wa kuwaokoa raia wake walioko nchini Msumbiji kama inavyofanywa na mataifa mengine kwa raia wao, wakitoa hoja kuwa kuendelea kukaa kimya kunachochea wasiwasi.
Museveni, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, before I conclude, let me once again reiterate my heartfelt appreciation to you and the entire people of Uganda for a fraternal and warm welcome in this beautiful city of Entebbe and in this occasion in particular.
Rukia Ngomeke ni miongoni mwa wakazi ambao ndugu zao wanaishi nchini Msumbiji. Anasema amepoteza mawasiliano na ndugu yake tangu machafuko yaanze nchini humo na hadi kufikia leo hajui hali yake.
This is my first trip outside my country since I took oath in office.
Hata hivyo, baadhi wanasema kuwa ndugu zao wanashikiliwa na serikali ya Tanzania.
And so I thank you very much for this invitation. And I'm very happy to be in Uganda. Uganda and Tanzania are not only neighbors and joined by Kagera River and Lake Victoria, but are also friends and blood brothers. For decades long, we have kept a close cooperation at bilateral, regional, and multilateral fora. And in this respect, I wish to assure you, Your Excellency, and through you, the government and the brotherly people of Uganda, that under my stewardship, I'll cement further the existing relations and scale to a greater heights new areas of cooperation for the mutual benefit of our two countries and our peoples. I thank you very much, Your Excellency, and I thank you all for your kind attention.